Nzuri.
Shwari.
Geregere mama.
Niko vizuri. Pacome Day
Kitaalam zaidi.
Taalam zaidi.
Kitaalam zaidi.
Sio hivyo bwana wewe.
Kitaalam.
Kitaalam.
Pacome Day kitaalam zaidi. Sisi hao. Hakuna timu inaweza
Hatu Waarabu wameingia mapema jana.
Si wenyewe Waarabu.
Kumbe pia Waarabu. Waswahili wanasema, Waarabu wenyewe wanasema alqisasu haq.
Jangwani.
Kulipa kisasi ni haki ya mtu yote ambaye amewahi kufanywa jambo.
Na ndio maana tunataka kulipa kisasi. Sisi ni Waarabu wa Jangwani na lazima tuendelee kulipa kisasi.
Namna ambavyo hamasa yenu lakini pia namna mnaona timu yenu kuelekea katika huu mchezo, na la kuzungumzia.
Namna
Unavyoona hamasa yenu mashabiki na wanachama, lakini pia kuelekea huu mchezo. Manake mnatisha watu 5-5 3, kama kuna dozi inaandaliwa kwa CR Belouizdad.
lengo la hamasa yetu sisi mashabiki na wanachama wa Yanga ni kuelekea mchezo wetu wa Jumamosi, mashabiki waje uwanjani kwa wingi. Ndo lengo letu. Tukishajaa kwa wingi uwanjani, na maana tukibaki nyumbani hatuwezi kupata alama tatu. Kwa tunapokuja uwanjani na tunapokata tiketi kwa wingi, ndo tutajua namna gani ya kupata alama tatu. Kwa hiyo hatuwezi kupata alama tatu umekaa nyumbani, uwanja uko empty. Mchezaji anapata hamasa kutoka wapi? Sisi tunapojaa. Kwa hiyo ndio maana tunahamasisha mashabiki wote, wanachama wa Yanga, kateni tiketi zenu mapema, kaa na tiketi yako mfukoni, Jumamosi uje Benjamin Mkapa kushuhudia boli.
Pacome kitaalam zaidi, Pacome Day kitaalam zaidi.
Kitaalam.
Zaidi. Hii slogan.
Hiyo Ally Kamwe ndo anaiwezea vizuri. Kitaalam.
Hii slogan mmeipokeaje nyinyi kama wana Yanga? Naona hata wewe kuweka picha ni kawaida yako.
Si mwasisi, si unanielewa ni mwasisi. Kwa hiyo kama ni mwasisi wa Pacome, kwa hiyo nimefurahi siku yake imefika, nimeenjoy. Kwa hiyo kwangu halijanipa shida. Nimeenjoy na Pacome Day.
Naona Gwede ametia fata.
Gwede ile kuna kile Kiswahili kinatumika sukuma ndani. Unajua ile kile Kiswahili cha sukuma ndani. Zile eda anazoruka zile ndo zinaendana na kile Kiswahili au ndo zinazoendana na lile neno kwamba sukuma ndani. So unaambiwa piga kichwa, kuna kupiga kichwa, kuna kusukuma ndani mpira. Ile ni sukuma ndani. Kasukuma ndani mara mbili. Watu mpaka wameshaanza mitaani wanalalamika, sasa mbona anafunga na kichwa tu? Haya, kwa hiyo mtaka afunge na nini? Kwa hiyo kichwa sio sehemu ya mwili wake. Kwa hiyo tutoe kichwa.
Kwanza kufunga na kichwa ndo kitaalam zaidi. Kufunga na kichwa ni kitaalam zaidi. Kwa hiyo atatusaidia sana kwenye mchezo wetu wa Jumamosi. Magoli ya namna hiyo ndo tunayataka kwenye Pacome Day.
Mudathiri haya basi, ni kama amezaliwa upya vile kwa performance yake. Unaizungumziaje performance ya Mudathiri katika mchezo huu dhidi ya CR Belouizdad?
Kuzaliwa upya sawa, lakini si unajua sisi timu yetu ni kubwa na kila mchezaji kwetu ni mkubwa. Kwa hiyo ili upate nafasi ya kucheza lazima umuonyeshe kocha kitu kizuri. Huwezi ukawa unarukaruka tu afu ukapata nafasi ukategemea kwamba utapewa utupotezee muda. Wakati sisi tunataka watu washinde, tupate pointi 3, wananchi tufurahi, watu waendelee kujisajili.
Jisajili na kuwa wanachama klabu yetu ya Yanga Africans. Unajua sisi Yanga yetu sasa hivi imeshavuka kwenye hizi hatua za vilabu vilabu hivi vingine ambavyo vinajiforce kufanana na sisi. Angalia mandhari kwanza ya klabu yetu unapokuja, yani lazima uone utofauti na wale wa pembeni pembeni. Hebu angalia hapa tulipo, tupo klabuni kwetu. Na hapa klabuni kwetu ukiulizwa ofisi ya nani iko wapi, ofisi ya nani iko wapi, ofisi ya nani, zote ofisi ziko hapa hapa kwenye makao yetu makuu ya klabu yetu ya Yanga. Na soon tunakuwa na uwanja wetu hapo nyuma hapo. Ni raha iliyoje. Kwa hiyo ndio utaona kwamba sisi klabu yetu inaenda, yani inaendana na hadhi za kina Real Madrid, you know what I'm saying? Unakuja unasogea kidogo huku labda kina Barcelona, sijui kina Bayern Munich, timu ambazo zinakuwa yani timu imesimama kwamba ndio kama timu kweli. So unaenda nipeleke uwanja ofisini. Ofisi sijui iko Bunju, sijui iko wapi, sijui wapi. Sisi hao ndio tu tulivyo tofauti na hao wengine wa pembeni pembeni.
Timu nyingine.
Yes. Na kuelekea Pacome Day, sisi Yanga au sisi mashabiki wa Yanga, timu yetu tunaipenda kutoka ndani ya moyo.
Na ndio maana chochote kile kinacholetwa na kama mwongozo wa kuelekea labda kwenye mchezo fulani, sisi tunakuwa tuko tayari, tunawapa hamasa wachezaji wetu. Tulianzaga na kina Maxi, tukaja Aziz Ki, tukaja Baka, watu tukaruka na misuli na nini. Sasa ni zamu ya Pacome, unaona. Kwa leo utatuona tuko kipacome Pacome, kesho utakuja utatuona labda tuko kipara kipara, kizawadi Mauya, si unajua?
Zawadi Mauya.
Kwa hiyo
Kumbe itakuja kizazi wewe.
Kama upepo.
yani ni sisi na tu, yani sisi bwana, mimi niwaambie wenyewe timu za pembeni pembeni, akina fulani akina naniliu. Ase, sisi Yanga kwanza tuwaambie tunapenda sifa sana. Yaani mpaka hiyo siku ya Pacome Day yenyewe. Alo, tunaombeni tu mtuvumilie, mtuvumilie na tunaomba mtusamehe. Sisi hao tunaenjoy na klabu yetu, tunafurahi na timu yetu, hasa hususan ukiniangalia mimi. Nimepiga bleach kwenye kichwa, bleach mpaka kwenye meno. Famasiala ni yani wewe ukinuna wewe nuna tu, ndio sisi hao.
Kinuna uwe na
Hatu majirani wamezungumza wakasema nyie ni washamba.
Majirani kina nani?
Si Simba Sports hatu kwani wajui?
Si majirani na msikiti hapa.
Simba Sports wamezungumza wamesema nyie ni washamba.
Simba Sports.
Wenzenu kwenye michezo mikubwa kama hii wanatoa slogan za kibabe.
Kwa shamba wa nini?
Wenzenu wasema mashindano, kwa wenzenu wanapocheza kwenye hatua kama hii mechi muhimu wanakuja na do or die. Lakini nyinyi mmekuja na kina Pacome Day, si Baka Day. Wanasema mnaendaje mechi kubwa?
Waliweka duo dai wakafungwa na Raja Casablanca. Kila mtu walitembea na nani, kila mtu alitembea na njia yake.
Wanasema mnaita masiara.
Mechi zikianza wanaanza vikao vya walezi vya nini, si hatuna walezi. Ndio klabu pekee yenye makao makuu, ndio klabu pekee yenye ofisi, ndio klabu pekee timu kubwa ambayo itajenga uwanja hapa makao makuu. Sasa kama sisi washamba tutaondoka?
Utaondoka na maji, Ahmed Ally kasema. Ahmed Ally jana akasema uwanja ukijengwa hapo utaondoka na maji.
Subutu. Sisi ni wataalam, si unaelewa?
Sisi sasa
Na ndo tumeanza utaalam kwenye Pacome Day.
na nasikia watu
Ndugu yangu, usisikize madunduka, hao ni madunduka.
Kwa hiyo uwanja hautaondoka na maji.
uwanja unaondokaje na maji? Yaani hii unaambiwa sisi ni wataalamu. Kwa hiyo kinachofanyika chini tunafuga samaki, juu uwanja. Hapa hapa, yaani wao wakati wasubiri surprise.
Nakubali.
Chini tunafuga samaki, juu uwanja.
Shukrani.
Asante sana.